Simba hawafanyi, nisikize pointi yangu ya msingi.
Ndio.
Simba hawafanyi usajili.
Wanafanya nini kumbe?
Simba wanaokota okota.
Makubwa.
Ujanja ujanja mwingi sana.
Umeelewa? Ujanja ujanja umekuwa mwingi sana kwenye swala ambalo linahusiana nani? Kuhusiana na huu usajili wa Simba.
Na okay.
Sawa, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu Simba wachezaji wote ambao wanakuja sasa hivi haukuti kiasi cha pesa ambacho kimetumika kuwapata wachezaji. Zaidi tu inatumika.
Una uhakika gani?
Sasa tunaona wachezaji wanachukuliwa kwa mikopo South Africa.
Asa kwani
Watu hasa kwani kwenye mkopo kuna kuwa na fedha.
kwa hiyo ukichukua mchezaji kwa mkopo kunakuwa kuna vitu vya kugharamikia?
Utagalamikia nini? Labda unamsainisha yule mchezaji. Ni makubaliano hayo maalumu.
Kuna kugharamikia, kuna vitu vyake vya kuishi hapa Tanzania, lakini pia mishahara, huwezi kujua wameingia makubaliano gani.
Hakuna gharama ambayo tunaita iko hivi. Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize wastani kwambia kitu kimoja. Nchi yetu sasa hivi tunaenda leo tunaanza kuhost chani, itakuja Afconi.
Ndio.
Serikali inafanya kazi kubwa kutengeneza viwanja. Arusha kuna kiwanja kinatengenezwa. Maana yake ili hivi vitu viweze kukamilika vizuri, hii nchi inahitaji kupatikana kodi na ushuru kwenye biashara. Leo hii watu wanakuja kufanya biashara za bure. Umeelewa? Au kama serikali inaweza kupata pato kwenye biashara kama hiyo. Biashara ambayo ilibidi una ushuru kuanzia almost karibu milioni 15. Watu mnapeana biashara bure. Wewe unafikiri Soa mkataba wake kama ingekuwa unaenda kumnunua na kumnunua kwa shilingi ngapi? Si zaidi ya bilioni na kitu. Sasa wewe kwenye bilioni nafikiri ushuru ungepatikana shilingi ngapi hapo? Serikali singeongeza pato, lakini kuna mijitu inakuja inaenda kupeana michezaji bure. Wewe au kama utafanya, kuna mpango gani utafanya hapo maendeleo?
Alafu kuna swala lingine tena.
Hawa wanaokota okota tu bana, wana usajili wote ambao wanaufanya bana.
Nyie mmefanya usajili gani?
Mwenezi.
Obvious, sasa hapo ndo umegusa penyewe. Amekuja mashine moja kali inaitwa Dudu.
Ndio.
Unaje Dudu?
Ndio.
Sasa wale wale.
Diallo, Mamadu, mtaalamu wa mpira.
Ndio.
Unamkumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Kipre Junior?
Jana nilikuwa na Nsajigo hapa kupitia Kipenga usiku tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya usajili, akasema Azam kama wanahitaji kufanya vizuri na kushindana waende waendelee kufanya usajili kwa sababu wachezaji waliosajili mpaka sasa hivi maybe ni kwa Pape Diallo ndiye mchezaji ambaye anaweza akaingia kikosi cha kwanza na kufanya vizuri na kutoa ushindani, lakini kwa wengine anaona bado Azam haipo katika level ushindani ya Simba na Yanga kwa kile ambacho anakifanya.
Anasemaje? Wastala, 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 wastala.
Anawasilisha.
Nisikilize.
Ndio.
Kama na huyu ambaye alisema hilo neno analisikia. Umesikia kuna obvious, labda kwa sababu tu bado haijawa official. Umeelewa? Haijawa fanyaje? Haijawa official. Iko hivi. Ukiwa unafanya usajili, inabidi ujue unasajili kwa sababu gani na lengo lako ni nini. Ndio maana mimi kuna watu wananiacha hoi, kama mfano kama Yanga. Umemchukua Ekua, umemchukua huyu nani mwingine, Boyeli. Kwenye nafasi hiyo striker ambao Dube pia yupo na Mzize wapo.
Mzize anaondoka.
Wewe mpango wako ni upi? Okay, Dube bado yupo. Umeelewa? Fanya usajili ukiwa na lengo, unalenga kitu fulani. Azam tumemrudisha mtu wa kuitwa Himid Mao Mkami. Umeelewa? Tuna lengo letu kwa Himid Mao. Timu yetu sisi ni timu ambayo ina vijana wengi, watoto wadogo na wana talent kubwa, ila wanakosa ukomavu. Ukomavu wataupata kutoka kwa nani? Nani atawaambia kitu gani? Ndio maana naambia mfano rahisi. Sisi Azam tulicheza mechi na Yanga. Mechi ilikuwa ngumu, ile mechi ambayo tulifungwa si goli 2. Umeelewa? Lakini unaona kabisa ya Zaidi na Pascal Msindo wanataka kupigana. Wewe unadhani kwa sababu wanataka kupigana? Sio kwa sababu wapendani au wana ugomvi, hapana. Wanaelekezana kitu, lakini kila mtu anamwona mwenzake hawezi kumuelekeza. Anaona, wewe mbona kama agent wangu? Yaani una kitu gani cha kuniambia kipya? Ila naamini Ibn Mao akimwambia kitu chote Pascal Msindo au Yaya Zaidi ataelewa, kwa sababu yeye ni senior na ameshafanya mengi pale akiwa Azam Complex.
Kwa hiyo kwa usajili ambao umeufanya nyinyi Azam msimu huu tuwapatie matumaini ya kupambania mataji hapa Tanzania.
Umeelewa? Kwa hiyo sajili tunalenga kwa Tanzania mimi kila siku nakuwa mwazi, na kama kuna mtu atakuwa anaona namkosea atanisamehe.
Aya, tuache hiko. Kwa michuano ya Afrika mnakwenda shirikisho.
Yaani international mwaka huu, international kwenye kombe la shirikisho, Azam FC tunaenda kufanya kama kitu ambacho amekifanya Pyramid.
Ndio.
Pyramid ameingia kwa mara ya kwanza kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa mara ya kwanza direct moja kwa moja amefika makundi, amefika nusu finali, amefika robo na amechukua kombe moja kwa moja. Hiko ndo kitu ambacho tunaenda kukifanya Azam FC msimu huu.
Kwa uwekezaji gani kaka uliokuwa nao?
Kwenye kombe la shirikisho tutapoingia kwenye group stage. Maana hapa sasa tunapambana tuingie group stage ujue. Tutapoingia group stage, kaa ukijua wastara na kawaida hapa ni direct moja kwa moja ndio inakuja Chamazi, inapita pale Mbagala Ngitatu, inaingia kule chini.
Sawa, huyo ni mwenezi shabiki wa Azam FC amesema kwa maana kwa usajili ambao wameufanya wao mambo yako ni mazuri. Msimu ujao mtarajie kuona makombe yakitua pale Chamazi, makombe ya CAF, kwa maana CAF Confederation Cup ambao wao ndio wanashiriki michuano hii hapo. Mloloma, kama ulikuwa na kabia hapo je?
Yaani ni kwambiaje, mimi kuna swala ambalo nimeliona hapa. Hii kwa afya ya mpira wa Tanzania.
Ndio.
Umeona?
Kwanza imeingia tabia mbaya sana saizi hawachambuzi wa radio. Umeona?
Unachosema sasa?
Yaani radio kubwa tunasimtaji huyo mtu wanabibua.
Hapa hatutaki kuwasema watu wa redio nyingine, tuzungumze yaliyokuwepo hapa na watu waliokuwepo hapa.
Sawa. Ila wanafanya kitu kimoja. Mimi hata mwenye natamani leo kesho Faisal aje Simba.
Na okay.
Natamani Faisal aje Simba.
Una hela?
Lakini mbinu zinazotumia wachambuzi kuharibu soka letu la Bongo, wanashinikiza kwamba Simba wampe hela Faisal avunje mkataba. Sasa kila mchezaji akiwa ukikuwa mtaka avunje mkataba, soka letu tunaenda wapi? Bora bodi ya ligi ibadilishe hii tabia. Mchezaji akivunja mkataba kama hamna sababu maalum afungiwe hata miaka 3. Kwa sababu utakuta leo hii Faisal akivunja mkataba Yanga, kesho Faisal atavunja mkataba Azam, kesho kutwa atavunja mkataba Simba.
Okay.
Tunaenda wapi? Kwa maslahi ya kitu gani? Kama mchezaji toki nasema kwamba kwenda pale kwa sababu ya iko labda Azam atakuwa apate mchezaji apate hela, usimshauri mchezaji avunje mkataba.
Mbona mnaona unalia sana? Okay. Na tulikuwa tunazungumzia hapa usajili ambao umeweza kufanyika kwa siku ya jana, kwa maana Simba walimtambulisha Jonathan Sowah, lakini kwa Yanga wamemtambulisha Celestine Koa, na huyu ni MVP wa ligi kuu ya kule nchini Cote d'Ivoire, kwa maana Ivory Coast, akiwa amehusika zaidi kwenye zaidi ya mabao 30 ndani ya ligi hiyo ya Ivory Coast. Katika mechi 30 amehusika kwenye zaidi ya mabao 30 akiwa pia ndio kinara wa upachikaji mabao. Na wananchi, kwa upande wenu, washambuliaji wote wawili mmedhamiria kitu gani?
Naam. Safari hii nafikiri falsafa yetu sisi ni kuangalia zaidi ni game za kimataifa, kwa sababu hapa ndani sisi tumeshamaliza, ni kwamba hatudaiwi na wachezaji wetu hatuwadai. Na ndio maana hata maboresho yetu hatuna mshindani.
Hapa hamna mshindani.
Yaani kiufupi hapa,
Hamuogopi Simba, muogopi Azam, hamuogopi Singida.
yani tunataka tuiombe TFF kama inawezekana safari hii Yanga aweke vikosi viwili.
Ndio.
Ligi ya ndani tuwachezeshe akina Hamis Kagoma au sio bana, lakini tukienda huko kwenye Hamis naanguka wacheze ligi ya ndani wale under 20 wale, sawa, wale Yanga B tunasema.
Na niweke takwimu sawa hapa kwa Celestine Okoa, amecheza mechi 30, amefunga mabao 15 na ametoa assist 12 kwa mhusika katika mabao 27 ya upatikanaji ndani ya kikosi hiko cha kwake.
Naam. 30 na amecheza mechi
Mechi 30 amefunga mabao 15, assist 12, kwa hiyo amehusika katika mechi 27.
Na ndio hicho kinachotakiwa. Yaani unapotaka kumchukua striker lazima uangalie kitu gani ambacho anakifanya akiwa ndani ya pitch. Umeelewa vizuri? Yanga wameenda kuzingatia. Sio kwamba Yanga hawana wafungaji. Yanga wanao wafungaji. Ukiangalia namba za Dube zimesoma vizuri, ukiangalia namba za Clement Mzize msimu uliopita zimesoma vizuri, lakini wanataka kuongeza ile sehemu mtu ambaye ataleta ushindani wa kutosha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho tumeenda kukifanya sisi, tunasema tena, ndani tumemaliza. Tunakwenda kuangalia game za kimataifa tunaenda kufanya nini. Ndio maana tunaleta mastriker ambao wana uchu wa magoli, wana uchu, yani wakifika katika lengo, katika lango wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kiufupi yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja. Yanga tumezingatia usajili wetu na tumezingatia kila kitu katika idara ambayo tunataka tuende tukafanye.
Sawa, Yanga wamesajili nyota wa Ivory Coast, nani Azam wamemsajili mfungaji bora wa Senegal,
Mimi hawaja
Senegal, naam.
Simba wanaye mfungaji bora wa Tanzania wakaenda kuongeza mwingine ambaye amefanya vizuri katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Mwakani patakuwa patoshi.
Wao wanisikiza Wastara.
mimi nasema umesikia?
Azam na Simba wanasajili kwa ajili ya ligi. Nielewe vizuri. Wanasajili kwa ajili ya ligi.
Kwa ajili ya ligi wapi?
Huyu bwana hana lolote
Si kwa ajili.
Mwenezi kasema wao kwenye ligi wanaona
bwana. Nisikilize bwana. Ligi gani? Nisikilize nikwambie.
Asa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yeye anakuambia anataka game za kimataifa wakati ndani huna hata kombe.
Umesikia? Wewe ndani utachukua kombe gani wakati wewe unajua mama wewe una akili timamu, wewe unajua matatizo yanayofanyika Tanzania?
Miaka mingapi umekaa?
Wewe unajua kwenye mpira wa Tanzania?
Ya.
Yapi, haina haja ya kuyataja, vitu viko wazi, kila mtu anavijua bwana. Mimi nikwambie kitu kimoja, hata wewe unaosema iko hivi. Kuna kitu kinaitwa vision na kuna kitu kinaitwa mission.
Okay.
Umeelewa? Inabidi uanze kuwa na nini? Uanze kuwa na vision ili baadaye uje kuifanya mission ya kuweza kuifikia ile vision yako.
Okay.
Sijui umeelewa? Yanga hawana, yani wana vision lakini mission yao mbovu. Umeelewa kwa sababu gani? Leo hii Yanga anakuwa vipi, anafanana malengo na sisi Azam. Sisi malengo yetu tuende kwenye group stage. Anakuja kukaa rais wao anasema malengo yao kwenda group stage na wao. Yaani sisi nao sawa sawa. Sisi ambao hatujawahi kuingia hata siku moja na wao tuko sawa sawa. Umeelewa sijui?
Okay.
Sasa kitu kingine nisikilize niko nimalizie. Umeelewa? Sasa unakuja kuchukua kina Offen Chikola. Yanga wamewahi kumchukua mtu kisa mwafunga goli moja. Yanga wamewahi kuchukua mtu anaitwa Dita Mchimbi Duma.
Okay.
Aliwapiga hat-trick Yanga.
Kwa hiyo Offen Chikola sio mshambuliaji, sio winga.
Umeelewa? Sio kwamba sio mchambuliaji, lakini tunataka tuone, je, hiyo vision uliyokuwa nayo, mission yako ndio hii unaoifanya?
Asi wapo hao kina
Umeelewa? Leo hii unaenda kumchukua, unataka tunaenda kugombania Ninju. Sisi tunagombania Ninju sio kwa sababu tuna ugomvi no, kwa sababu mchezaji wako tu sisi. Unaenda kumsajili Andrew Boyeli.
Mchezaji Andrew Boyeli ni mchezaji ambaye scenario yake ni kama ya Kambole. Ametoka Afrika Kusini, ametoka Zambia akiwa mchezaji bora, sio na mfungaji bora. Ameenda Afrika Kusini amefeli. Amekuja hapa Bongo hakumtoa kwa mkopo hapa kwa lazima wanamfukuza kambini. Unaenda kumchukua mtu anaitwa Mamadou Doumbia. Msimu mzima hajagusa mpira. Mchezaji hata nyasi kimgusa anaumia. Wewe unaenda kumchukua afu unaenda kwenye klabu bingwa.
Okay.
Unajua mimi nikwambia kitu kimoja nawaambiaga kwenye mpira wa Tanzania. Umeelewa sijui?
Ndio.
Fanya kitu kwa malengo. Malengo ni yapi? Kwa mfano hata kama Simba alifeli kwa sababu gani? Unashia kila siku robo finali. Lete wachezaji ambao watakutoa kwenye robo finali kukupeleka kuchukua ubingwa.
Lakini nyinyi Azam ambao ndio ambao mmesema mnafanya vitu kwa malengo, mbona hatuoni malengo hayo yakitimia?
Iko hivi, ndio maana Azam anachohangaika nacho, umesikia? Ndio kitu ambacho pia alikuwa anahangaika nacho RS Berkane. RS Berkane amechukua kombe la shirikisho mara tatu, ila ligi ya Tanzania, ligi ya nyumbani kwao ndio kwanza kachukua mwaka jana.
Ndio tunataka na nyie muwe kama RS Berkane, kwa sababu nisikilize kwanza.
Sasa iko hivi. Ndio nisikilize nikupe sababu.
Hata kama humu ndani mnaona kwa maana Simba na Yanga wameshika, mbona hamtoi makucha yenu kimataifa?
Klabu bingwa kwa mara ya pili tumeshiriki mwaka jana. Klabu bingwa kwa mara ya ngapi?
Mnakuwa mnashiriki shirikisho, kwani timu nne zimeanza mwaka gani Tanzania kutoa timu nne?
Obvious. Na ndio kitu ambacho hata sisi wenyewe mashabiki wa Azam sasa hivi tunapambana nacho. Ndio maana unaona, si umeona amekuja Florent Ibenge. Yule Ibenge hajawahi kufika, hajawahi kutoka kwenye hatua preliminary hata siku moja kwenye maisha yake ya mpira. Toka ameanza kuwa kocha.
Mnaweza mkamwaibisha nyie.
Mkufunzi yule, maana yule ndo alikuwa na yule miongoni mwa wakufunzi wa makocha.
Ndio.
Huyu kocha wa Yanga amefundishwa na Ibenge, watu hawajui tu.
Ndio.
Huyu kocha ambaye amekuja mtoto mdogo ni miaka 22, amefundishwa na Ibenge sana, mkufunzi wake.
Kocha Falls.
Amekuja yule ndo mkufunzi wake Florent Ibenge, amemfundisha ukocha. Umeona siji?
Naki.
Kwa hiyo tumemleta Florent Ibenge kwa sababu mama yule anasemaje? Kaa karibu na Walidi unukie. Sawa sawa. Ukijiona harufu yako eleweki, lisogelee Walidi. Sasa sisi tulishaona kwamba sisi kwetu sisi Azamu ngoma imekuwa ngumu. Mbona kila tukijaribu tunatutoboi? Tumelichukua wala Walidi ambao ndo Florent Ibenge, tumekaa naye karibu, tunaamini msimu huu tunaenda kunukia.
Wastara. Wastara. Wastara.
Ndio, ndio.
Wastara. Mimi nimwambie tu mwenezi kitu kimoja. Unaweza ukawa na baba mwenye degree au masters kabisa, akawa very educated, lakini watoto wasiweze kabisa kufika hata darasa la 7.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namwambia tu mwenezi ale mtori, nyama atazikuta chini, asiwe na shida.
Ah, baba ana hela huyo.
Na cha kumuongezea,
Njoo ushangilie kombe la shirikisho.
Ndio.
Florent Ibenge amekuja Tanzania, ameletwa na Azam akijua kwamba Florent Ibenge ndani ya Tanzania ataenda kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wao wamemleta Ibenge kwa ajili ya kuja kuifunga nani?
Wastara, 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 wastara.
Yanga. Kitu ambacho kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa hivi kwa ubora aliokuwa nao Yanga,
Ndio.
Wastara.
ndugu yangu, hata Barcelona walete hapa
Wastara, naomba ili nisiliache lipite
Hata
tunawaua vizuri.
bwana.
Barcelona.
Hata Barcelona walete kwa ligi ya Tanzania hapa.
Naomba ili nisipite bwana.
Ndio maana nikamwambia sisi ligi, subiri kidogo bro.
Wastara.
Tunakuachaga muda unaongea, una relax.
Umeongea vitu vya uongo sasa.
Mwenezi sikiliza, unaongea. Mimi nakwambiaje? Ibenge tumekutana naye sisi kwenye game za kimataifa. Kuna vitu ambavyo alivifanya na hawa ndo wameangalia kwamba kumbe tukimleta Ibenge hapa, yani timu zote, mimi nakwambia hivi, timu zote za Tanzania, ili uchukue ubingwa wa Tanzania wewe kwa hizi timu kubwa za juu hizi, ili uchukue ubingwa wa Tanzania lazima uhakikishe uchukue na pointi 6 kwa Yanga.
Ndio.
Lazima.
Okay.
Hiyo haipingiki. Kwa hao wanachoamini
Na kwa upande wenu nyie, kwa hiko ambacho ninachokizungumza, unaona Ibenge akichukua alama 6 kwenu?
naam. Kwamba atachukua ubingwa. Hizi ndo akili zao zozitu.
Nauliza kwa maana
Sasa kwa ligi ya Tanzania tayari Yanga tumeishika sasa hivi tunaiomba TFF kama kuna uwezekano waweke kipengele, sisi hao tuliowasajili sasa hivi hawa sini ambao sisi tunajua hawa ndio kimataifa wanafaa waende kimataifa, wale akina Hamisi na Anguka wacheze na hawa akina Azam na kina Ibenge, si huku tumemaliza.
Tunaenda katika mapumziko mafupi kisha tunarudi hapa. Hii ni Kipenga Xtra, watu wanaendelea kukabiana kwa kile ambacho kipo katika dirisha hili hapa kuu la usajili. Pengine kwa upande wako ungetamani nani aende wapi?